Hello, hello Tanzania, ni siku nyingine tena na leo timu Pishi Letu tumetia kambi maeneo ya Sudani Hotel ambayo iko maeneo ya Temeke hapa kwa ajili ya kuja kuangalia hapa wanatengenezaje vyakula vyao. Na nimetembea we, nimeambiwa Salma, ukitaka ukutane na mpishi mkongwe tokea mwaka 1992 yeye amelijua jiko, nenda Sudani Hotel, hakika utamkuta pale. Sasa nataka nishuhudie jamani, mwaka 1992 wewe ulikuwa wapi? Mimi mwenyewe nilikuwa bado sijazaliwa. Sasa nimeambiwa huyu mtu nitamkuta huku ndani Sudani Hotel. Hii ni Pishi Letu na kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ndio amenipa nguvu ya kuweza kufika hapa hadi Sudani Hotel. Lakini kukumbushe jamani, tunatamani ngome ya Yesu ifike sehemu nzuri, tunatamani wote tusali ndani ya ghorofa tatu. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho umebarikiwa, kwa chochote kile ambacho umejaliwa, unaweza kutuma sasa hivi kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako kwa ajili ya kuhakikisha ngome. Nimeshafika katika jiko letu ambalo limesheheni vitu mbalimbali na tayari niko na mpishi wangu anaitwa Sylvester ambaye atatupikia siku ya leo. Sijui siku ya leo ametuandalia kitu gani haka. Mimi ni mgeni ndani ya Sudani Hotel hapa. Nataka yeye mwenyewe tuambie siku ya leo ametuandalia kitu gani hasa. Ndio maana tunasema kula kujilamba. Habari za muda huu hapa?
Salama, habari yako?
Salama kabisa, nimefurahi leo mara baada ya kupata mwaliko Sudani Hotel.
Okay, thank you. Karibu sana.
Asante sana. Habari za hapa?
Habari za hapa fresh kabisa. Tumeandalia vitu kama vinavyoonekanika hapa. Msosi yote kama yote ilivyo. Lakini kwa siku ya leo tunawatengenezea pepper steak with rice fried.
Sasa leo
Fried rice. Sijui hii imesha kukumbana nalo labda kupata maonjo vitu kama hivi.
Ndugu yangu, natembea yangu yote sijai kukutana na rice pamoja na nyama pepper steak.
Yeah. Pepper steak, pepper steak. Yes.
Sikuwahi kukutana nayo kabisa. Sasa I wish nione maandalizi yalivyo, alafu sasa nije kwenye testing. Hapo ndo mahali napopataka. Sasa natamani kujua maandalizi unatakiwa kuwa na nini.
So dakta. Hii nyama tunaigonga gonga, tunapata inakuwa round, then tunaifry. Tukishaifry nyama yetu tutatumia ambavyo kuna maziwa hapa, kuna ya maziwa fresh, kuna garlic,
Maziwa fresh eh? Ambapo garlic ni kitunguu saumu.
vitunguu saumu, kuna flour ambao ni unga ngano, kuna black pepper, yes, and then
Ni unga ngano, pilipili manga, Salt ambayo ni chumvi.
ya kwa siku ya leo tutakuwa tunaandalia hivi, tunakuwa tuna wali wetu wa kukaanga ambao utaenda sambamba na pepper steak.
Basi sawa, mi naona tuanze kazi na kutegemea.
Thank you. Asante.
Haya, sawa.
Karibu.
Haya.
Tunaanza kwa siku ya leo sasa. Tunaingia nagonga hii nyama, natengeneza nyama
Na hicho cha kugongea ni maalum kwa ajili hiyo.
ya hii inaitwa meat hammer.
Miti hama.
Meat hammer. Ya inaitwa meat hammer. Ndio special kwa ajili ya kugongea steak.
Nikihitaji naweza nikapata maeneo gani?
Hii inapatikana nadhani maeneo kuna vifaa vya maduka ya Kariakoo nadhani unaweza kupata.
Nikifika nimwambie tu miti hama.
Ya ukisema meat hammer atakuwa ameshakuelewa moja kwa moja, ukatengeneza, ukaja kwa nyumbani kwako unajitengenezea vitu vitamu kama hivi.
Na mbona nimekuwa surprise? Mbona nyama ukigonga tu inakuwa laini ghafla? Kuna kitu?
Hii ni nyama ambayo nyama ni special, hii nyama inaitwa fillet steak. Fillet steak ndio special kwa ajili ya kutengenezea vitu kama hivi. Sio kila nyama yote ukaja ukatengeneza hii.
Kwa hiyo nikienda kununua nyama ni mwambie kabisa nataka fillet steak.
Ya unasema unahitaji nyama ambayo inaitwa fillet steak, ndio unakuja kutengenezea vitu kama hivi.
Natamani kujua kwenye industry hii ya mapishi una muda gani hasa?
Da, mamangu na muda mrefu sana. Nadhani hii toka almost toka 92.
Ni hata nilikuwa bado.
Leo nimefurahi nimekutana na gwiji, yani katika tembea yangu yote. Leo nimekutana na mtu ambaye amekaa muda mrefu sana kwenye sekta ya mapishi. 92 ulianzia wapi?
Yeah, okay. Nilikuwa nikifanya yani nilianza nilikuwa niko Embassy Hotel, Embassy Hotel, sijui unaifahamu sijui.
Na huwa naisikia.
Unasikia? Pale ndo nilianza kufanya kazi Embassy Hotel, nikatoka hapo nikaingia Gymkhana, Gymkhana Club. Nimeingia Gymkhana Club, nikaingia Gogo Hotel. Sijui unakujua?
Ehe, ndio napafahamu.
Gogo Hotel nimegonga pale, nikatoka pale nikaingia Concord Hotel.
Kariakoo hapo.
Concord Hotel nimeenda sehemu mbalimbali nyingi tu.
Aisee, hongera sana. Hongera sana tokea mwaka 92 mpaka sasa hivi, hakika ni miaka mingi mno, miaka mingi mno. Ni kwa nini ukaamua kufanya kazi ambayo watu wengi wanaona sisi wanawake ndio tunaweza kukaa jikoni? Wewe ni mwanaume.
Hii kazi nilishawishiwa.
Ulishawishiwa?
Nilipelekwa Forodhani Hotel. Na Forodhani, chuo cha Forodhani.
Wapi? Zanzibar huko?
No, no, no. Hapa hapa Forodhani Posta.
Ah, Posta ndio.
92 ndiko nilikoanzia kujifunzia pale Forodhani.
Sasa hapo kwenye kushawishiwa, unajua umetamka kushawishiwa, nimeshtuka. Ilikuwaje kuwaje hapo sasa?
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nimebobea katika kuchoma choma, ilikuwa kuchoma nyama, hasa nyama ya mbuzi. Nikaja akashashua na mteja, akaja akanitoa kwenye shughuli yangu pale. Akasema kwamba anipeleke, alivyoona yani nimeendana na ile kazi, akasema ngoja aniendeleze. Ndo akaniendeleza akanipeleka chuo. Nikaa nimeenda kama miezi 6.
Huyo ni mteja tu, ufahamiani naye?
Sifahamiana naye, yeye kalizika tu na kazi yangu pale wakati nikifanya pale. Yeye ikabidi ndo anipeleke kwenda kuniendeleza.
Aha. Chuo cha mambo ya masuala ya mapishi.
Yes.
Aha. Unamkumbuka huyo mtu?
Kwa jina namkumbuka.
Basi mtaje, labda huenda sasa hivi anakutazama na mwoga mnawasiliana au hajui mahali ulipo.
Da, hata sijui, yeye ni Mshelisheli, ni kitambo sana.
Ah, kitambo sana. Sasa kupitia Pishi Letu ndani ya Jehova Jireh TV, zungumza naye sasa hivi, hebu mtaje, mwambie bana, ndugu yangu mimi niko sehemu fulani, hata mkutane, sababu amekufanyia kitu ambacho kimekuwa wonders na sasa hivi unaishi kutokana na kazi hii hapa.
Kitambo sana. Kwa jina namkumbuka anaitwa Mama Bera.
Mama Bella.
Mama Bera.
Ah, Mama Bella we. Lakini ilikuwa hamko kwenye mahusiano yoyote
No, alikuwa ni customer wangu tu, alikuwa akifika alikuwa akifika pale akipata maonjo yale nilikuwa nikichoma nyama pale, yeye akavutiwa, akasema mimi nataka nikuendeleze.
wa kawaida.
Nikamwambia hamna shida, ndo akaniendeleza akanifikisha mpaka hapa nilipo na kuweza kusurvive na maisha yangu mimi mwenyewe binafsi.
Aisee, hongera sana, na pia tutoe pongezi kubwa sana kwa Mama Bella popote pale ambapo ulipo. Sylvester yuko hapa Sudani Hotel, unaweza ukaja ukamtembelea ukamtafuta, sababu bila wewe huenda usingefika hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa niambie, katika kila kazi bana kunakuwa kuna changamoto. Kazi yako ina changamoto gani?
Changamoto za kazi zipo, hauwezi kukosa sehemu yoyote eneo unapokuwa kwenda kutafuta riziki, changamoto hazikosekaniki. Changamoto zipo, lakini tunakabiliana nazo.
Sasa naona baada ya kugonga gonga sasa ni tunafanyaje? Kama
Hapa tule bado tunaenda tunagonga, inakuwa revo, tunaifry pale, tukishaifry after then tunaanza kutengeneza sosi. Tunatengeneza sosi inaitwa white sauce. White sauce tutaitumbukiza kwenye hii steak yetu na kuanza kumalizia, tunaingia kwenye rice.
Basi sawa, twende kazi.
Asante.
Huwaga mara nyingi tunajiuliza, wewe ni mpishi mkongwe tokea 92 mpaka leo.
Ndio.
Unahisi ni chakula gani ambacho cha Kitanzania tunaweza tukajivunia tukienda nchi nyingine yoyote kukitambulisha kwamba hiki ni chakula chetu hapa nchini Tanzania?
Kwa hapa kuna menu yangu moja ambayo nimeanzisha.
Ya kwako wewe kama Sylvester.
Yes, ambaye hii ni loko. Ukaja ukapata stima.
Stima.
Yes, stima. You know stima?
Nimeshazoea stima when kama nahitaji kufanyia body yangu stima, naenda saluni, naenda kwenye special room, nafanywa stima. Baada ya kutoka pale nakuwa najihisi niko tofauti. Ndio huwaga nafanya stima lakini ya mwili. Sijajua kama kuna chakula aina ya stima.
Sasa kuna chakula ambacho kinaitwa stima.
Ehe. Mchanganyiko wa nini huo?
Huo mchanganyiko wa stima. Ni local chicken. Local chicken ndio naifanya inaweza kupata stima.
Ambao unahisi hakuna mtu mwingine anaweza kupika zaidi yako wewe.
Wapo vijana wangu ambao nimewatrain wanajua.
Lakini kupitia mambwembwe yako ndani ya stima ya chicken hiyo.
Ya.
Basi tunaweza tukajivunia kwamba tukasema ni miongoni mwa vyakula vyako ambavyo umewahi kuvika kuvitengeneza. Hongera. Basi nitatamani siku nyingine tuje tuipike hiyo stima.
Hamna shida. Karibu sana.
Kula kujilamba hapa, nahisi harufu tu harufu. Mambo ya pepper steak naona tayari yameshaanza kukamilika taratibu, wanasema hivyo. Sasa hivi twende tukaandae sosi yetu ambayo mpishi wetu siku ya leo Bwana Sylvester anaenda kutuandalia. Naona unaona kitu hivyo kinavyovutia, utahisi kama sijui ramani siri. Yaani huwezi, utajiuliza maswali mengi ni kitu gani hasa. Lakini kwenye utamu labda upige wewe au uje Sudani Hotel. Kwenye utamu nitakwambia mambo yako vipi. Basi tuendelee na sosi.
Sponsor.
Hii nimemsahau bosi wangu.
Mimi afu nilifikia pale kwanza
Nenda huko. Haya.
Twende.
Nashukuru sana mtu ambaye amesababisha kuja hapa, mfadhili wetu nambari 1.
Umekumbuka pointi yako ya mwisho?
Ni nini?
Nilikuwa nakwambia sponsor.
Twende tukaangalie sauce.
Sasa kabla hatujakwenda
Kwenye sauce.
Twende.
Sasa Kabla mpishi wetu hajaenda kutuandalia sosi, nikukumbushe tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Labda unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, tumbo linajaa gesi, unashindwa kula vitu vitamu kama hivi, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa kuumwa kichwa, unashindwa kuja hapa Sudani Hotel kukaa kupumzika. Hebu njoo Ngome ya Yesu kila siku za Jumanne, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Kidogo tu kwa afya.
Yeah. Mafuta kidogo. Tunawasha moto. Narudi. Tumeshaosha mchele wetu hapa tayari. Tunachota hapa kidogo.
Hapo naona umeweza kuweka mafuta, naona hajapata moto sana.
Mafuta hayapati moto. Tunaanza tunaukanga wali huu. Ukishapata brown tunaweka mwingine.
Aha, kwa hiyo unaanza kuweka kidogo.
Yeah.
Alafu kisha kuwa brown tunaweka mchele mwingine.
Tunaweka mchele mwingine.
Okay. Haya bana, ngoja tusubiri tuone mambo jinsi yalivyo. Eti tunaweza kupatoa ile
Hichi hapa, hichi nakwambia hichi picha letu nzuri hichi.
Hii.
Yeah.
Alafu sufuria hii weka pale.
Hii.
Hata hiyo hiyo sawa.
Tayari.
Ah, sawa, usifunue, funika tu hivi.
Kwa hiyo hapa tunasubiri hadi kuwa brown.
Hapa tunakaanga mchele mpaka unapata brown. Ukishapata brown, so then unakuja kuchanganya na ule ambao uko fresh.
Uko fresh.
Yeah.
Natamani kujua katika hii kazi ya upishi ambao unafanya tokea mwaka 1992 mpaka leo ni 2023, unajivunia nini hasa?
Ndio. Ndio. Najivunia mengi. Mengi.
Kama kupitia kazi hii
Nimepata mke, nimepata watoto. Hii.
mbona sasa unanipeleka haraka hapo? Mimi tunapotaka ulikuwa alipenda ulivyopika au mlikutana kutana vipi?
Alipenda hii kazi ninayofanya na alipenda chakula changu.
Ulikutana naye wapi?
Alikuwa naye mtumishi mwenzangu kama
Kwenye hoteli.
yes.
Aha. Kwa hiyo jinsi unavyoandaa mambo vile akawa amevutiwa.
Amevutiwa.
Ukamwanza akakuanza.
Nimeanza mimi mwenyewe. Uwezi mwanamke hawezi kukuanza wewe.
Siku hizi mambo yamebadilika, tunaanza siku hizi.
Da, wewe hebu nipe siri na wewe kidogo. Ulimwanza mwenzio wako? Ulianzaje?
Sasa mimi sijasema mimi mwenyewe, nasema vijana siku hizi. Kwa hiyo pia ni anafanya mambo ya hoteli haya.
Yeah.
Wanasema watu mkifanya kazi zinazofanana mkikaa kwenye nyumba moja inakuwa changamoto.
Na wewe hapa kama hivi.
Aha.
Wewe nadhani utaingia na utakuwa na producer mwenzio kama hivi mna mtangazaji mwenzio.
Ehe. Sasa unakosea. Mimi hapana, mimi huko Mimi nataka kujua. Mimi bado sijapata mwenzangu, ndo niko natafuta tafuta.
Unasubiri nini wewe?
Aba, vijana wa sasa hivi kama unavyojua si tofauti na nyie miaka ya nyuma. Vijana sasa hivi si waoaji. Wengi wadanganyifu.
Waonjaji. Waonjaji tu.
Kwa hiyo nakaa tu namuomba Mungu wangu anisaidie nipate yule ambaye anastahili.
Hebu nenda kamuone Kuhani Musa, hebu ajaribu kukuombea kidogo.
Kwa kuwa ni Musa. Amina, baba umesikia baba, nifanyie maombi na mimi.
Akufanyie maombi upate mwenzi wako.
Asante, asante kabisa. Kwa hiyo sasa vipi changamoto haitokei kwa sababu wote mnajikuta mnafanya kazi aina moja?
Hamna changamoto inayotokea. Hamna changamoto yote inayotokea. Mambo yote yanaenda sawa.
Anaelewa ratiba nini?
Ananielewa. Nzuri nzuri, ananielewa na mimi namuelewa. Hamna shida.
Kwa hiyo kumbe wale mchele una uwe kabisa rangi ya brown.
Hongera. Hongera sana. Kitu kiko mwa kitamu mno. Mno, kizuri sana. I say, nimeenjoy hakika. Nimefurahi. Sasa una kipi cha kumwambia mtazamaji anayekutazama sasa hivi?
Nashukuru. Utamu wote huu unatokana na matunda ya Sudan Hotel. Nawakaribisha wote. Wewe ukiwa balozi mzuri, wanaokutizama wote na wanaotuona kupitia TV ya Kuhani Musa,
Ndio. Jehovah Jireh.
naomba watangazie mambo matamu yanapatikana ndani ya Roji la Hotel, no Sudan Hotel. Ukija hapo utajiachia
Tunasema kula kufanyaje? Kula kujilamba.
kujilamba.
Asante sana. Unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Niko
Instagram?
Instagram, nipo Sylvester.
Jina gani unatumia? Sylvester.
Yes.
Na Facebook nafikiri ni Sylvester hivyo hivyo.
Yes.
Basi kwa mtu yote ambaye labda atataka ushauri, sababu nimepita sehemu Sylvester nani?
Sylvester Ngoliga. Sylvester Ngoliga.
Hasa hongera sana sababu nimepita hoteli nyingi watu wanasema we ni mwalimu wao, umewafundisha watu wengi sana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu mpishi wangu Sylvester, chakula ni kitamu. Mimi nitakuwa ni balozi wa kwanza kuja kula hapa Sudan Hotel hapa maeneo ya Temeke. Nimeenjoy kwa kunikaribisha tu, nimependa.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoona mambo ni bulbul, chakula ni kitamu, ni kitamu sana. Nachotaka tu kukwambia endelea kutazama Pishi Letu, lakini pia nikukumbushe kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Asante sana. Lakini pia nikwambie unaweza kuingia sasa hivi katika application yako kwa kuandika nilale wapi, ukaandika nilale wapi, itaweza kukuletea. Unaweza kuja hapa Sudan Hotel na ukapata ofa. Hiki chakula utapunguzwa, kutakuwa kuna discount. Ukitaka sehemu ya kulala kutakuwa pia kuna discount. Hebu fanya hivyo, fanya hivyo chap, fanya hivyo haraka sana. Hakika nishukuru crew nzima. Lakini pia nikukumbushe, tunajua ngome ya Yesu ghorofa tatu tunatamani isimame. Krismasi ya mwaka huu tunatamani jamani tusali katika ngome ya Yesu, tusali katika ghorofa tatu. Kwa hiyo unaweza kuchangia chochote kile ambacho umebarikiwa na Mungu kuweza kutoa kwa ajili ya kusimamisha ngome ya Yesu. Unaweza kuchangia kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo chini ya screen yako. Nishukuru sana, hakika nikushukuru sana wewe ambao unanitizama, ndio mdau wangu nambari 1. Asante sana. Najua watu wengi wanatamani sana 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 kuangalia, je, marudio ya kipindi hiki nayaona wapi, nafanyaje? Nenda sasa hivi YouTube, unaweza ukasubscribe kwa kuandika Pishi Letu, andika Pishi Letu ili uweze kutazama vipindi mbalimbali ambavyo tayari nimeshafanya. Hata hiki cha leo utakiona sasa hivi kupitia YouTube channel yetu. Basi sawa, mimi nishukuru crew nzima ya Pishi Letu, asante sana producer kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, na leo pia amesoma kama director, asante sana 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 sana. Lakini pia nikushukuru Emmanuel Louis, Emmanuel Swaga, asante sana. Bila kumsahau Aaron Felix Kaponda, shukrani sana. Pia nitoe pongezi zangu sana kwa Sudan Hotel ambayo iko maeneo ya Temeke hapa. Nishukuru uongozi wote jamani, wamenipokea kama vile binti mfalme. Mimi niweze kusema nikutakie siku njema, endelea kutazama Jehovah Jireh TV. Kula kujilamba, mimi nikinenepa jamani, mniache. Ndo nimeamua hivyo. Bye bye.